Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho kwenye YouTube, basi ukitafuta Amon Mandele, ukisearch Amon Mandele utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini ili kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Kusubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini ili kuendelea kushirikiana pamoja na mimi kusambaza Injili, kusambaza mafundisho ya Mungu, basi usisahau kuwashirikisha watu wengine, usisahau kushare, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema kwamba kwa nini Mungu hataki tujisifu? Kwa nini Mungu hataki kujisifu? Ni huruka za wanadamu wengi sana kupenda sifa. Wanadamu wengi sana wanapenda sifa. Wanapenda sifa. Wanadamu wengi sana wanapenda kujisifu. Wanadamu wengi sana wanapenda kujisifu. Wanapenda kujisifu. Lakini waraka wa pili wa Paulo 12 mstari wa kwanza anasema sina budi kujisifu japokuwa haipendezi. Kwa maana yake kujisifu haipendezi. Kujisifu haipendezi. Na kuna watu wengi kwa kutamani sana kujisifu, kwa kutamani sana kujisifu na kuto kushughulikia ile eneo, huduma zao hazijasonga mbele. Huduma zao zimedumaa. Hakuna namna ambavyo wewe unapenda sana kujisifu huduma yako ikasonga mbele. Tunahitaji kukataa kabisa msukumo wa kutaka sifa ndani yetu. Sasa kwa nini Mungu hataki sisi tujisifu? Tusome Wafilipi 2:3. Wafilipi 2:3 nasema hivi: msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenzake kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Kila mmoja amhesabu mwenzake kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Kumbuka tunajifunza kwa nini Mungu hataki kujisifu. Tujisifu. Na kumbuka, narudia tena, watu wengi wanapenda sana kujisifu. Watu wengi wanapenda sana kujisifu. Watu kama hao, kama wasiposhughulikia hilo, kuna uwezekano mkubwa huduma zao zisonge mbele. Kuna uwezekano mkubwa wasipige hatua kwenye huduma zao, wasipige hatua kwenye utumishi wao, wasipige hatua kwenye maisha yao, au wakawa na mwisho ambao sio mzuri. Wakawa na mwisho ambao sio mzuri. Kwa nini Mungu hataki kujisifu? Moja, sababu namba moja ambayo ndiyo kubwa, hakuna namna ambavyo wewe unaweza kujisifu bila kujilinganisha na mtu mwingine. Watu wote wanaojisifu maanake wanajilinganisha na watu wengine, na wanahitimisha, wanaconclude kwamba wao ni bora zaidi kuliko watu wengine. Wanajiconclude kwamba wao ni wazuri zaidi kuliko watu wengine, kwa sababu hakuna namna ambavyo unaweza kujisifu bila kujiona kwamba wewe ni mzuri kuliko watu wengine. Na Mungu hataki sisi tujione kwamba sisi ni wazuri kuliko watu wengine. Anasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Kila mtu na mhesabu mwenzake kuwa ni bora zaidi kuliko nafsi yake. Mtu yoyote yule, Mungu hataki kujisifu, kwa sababu mtu yoyote anayejisifu hakuna namna ambavyo atamuona mwenzake kuwa ni bora zaidi kuliko nafsi yake. Atajiona siku zote kwamba yeye ni bora zaidi kuliko watu wengine. Atajiona kwamba yeye ni mzuri kuliko watu wengine. Kuliko watu wengine. Na ndio maana Paulo akasema sina budi kujisifu japokuwa haipendezi. Kwa kujisifu haipendezi. Kwa sababu hakuna namna ambavyo unaweza kujisifu bila kujilinganisha na watu wengine. Hakuna namna ambavyo unaweza kujisifu bila kujiona kwamba wewe ni mzuri zaidi kuliko watu wengine. Hakuna namna ambavyo wewe unaweza kujisifu bila kujiona kwamba wewe ni bora zaidi kuliko watu wengine. Anasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Mtu yeyote yule anayejisifu maana yake atajivuna, na Mungu hataki tujivune. Anasema tusitende neno lolote kwa majivuno. Kwenye utumishi wetu, haijalishi tunatumika kwa kiwango gani, tumejitoa kwa kiwango gani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Anasema tusitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Kwa mtu yeyote yule anayejisifu mara nyingi na ana majivuno. Ana majivuno huyo mtu. Lakini anasema Biblia inatuagiza kwamba tufanye kila kitu kwa unyenyekevu, Roho Mtakatifu aliagiza kanisa hili la Wafilipi kwamba wafanye kila kitu kwa unyenyekevu. Roho Mtakatifu anatuambia leo kwamba tufanye kila kitu kwa unyenyekevu. Hatuna sababu ya kujisifu kwenye utumishi wetu. Hakuna sababu ya kujisifu kwenye maisha yetu. Kama tunataka kufanikiwa, iwe ni kiroho, iwe ni kimwili, hatuna sababu ya kujisifu. Kila kitu tukifanye kwa unyenyekevu, na kila mtu na umuone mwenzako kwa ni bora zaidi kuliko nafsi yako. Watu wote wanaojisifu wanajiona kwamba ni wazuri zaidi kuliko watu wengine, na ndio maana Mungu anataka tujisifu. Watu wote wanaojisifu wanajiona kwamba wao ni bora zaidi kuliko watu wengine, na ndio maana Mungu hataki tujisifu. Hataki kujisifu, hataki tujisifu. Hataki kujisifu. Lakini pia Mungu hataki tufanye kitu chochote kwa kushindana. Mtu yeyote anayejisifu mara nyingi anaweza kafanya mambo yake kwa kushindana, kuhakikisha kwamba anamshinda mtu mwingine. Fanya kwa kadri ya uwezo wako, kafanya kwa kadri ya neema ambayo Mungu ameachilia kwako. Acha kujisifu. Mungu hataki tujisifu. Kwa nini? Kwa sababu anataka utumishi wetu usonge mbele, anataka utumishi wetu ufike mbali, ufike mbali. Unataka utumishi wako ufike mbali, unataka huduma yako ifike mbali. Kumbuka kwamba Mungu hataki ujisifu. Huwezi kujisifu bila kujilinganisha, na Mungu hataki tujilinganishe. Huwezi kujisifu bila kuwadharau watu wengine, na Mungu hataki tuwadharau watu wengine. Huwezi kujisifu bila kujiona kwamba wewe ni bora zaidi kuliko watu wengine, na Mungu hataki sisi tujione kwamba ni bora zaidi kuliko watu wengine. Anasema kila mtu na muhesabu mwenzake kuwa ni bora zaidi, ni bora kuliko nafsi yake, ni bora kuliko nafsi yake. Na ni watu wachache sana ambao wanaweza kuona wenzake kuwa ni bora zaidi kuliko, bora kuliko nafsi zao. Watu wengi wanatamani kujiona kwamba wao ni wazuri zaidi. Watu wengi wanatamani kujiona wao ni bora zaidi. Na Mungu hataki sisi tujione kwamba ni bora zaidi kuliko watu wengine. Mungu hataki tujione kwamba sisi ni wazuri sana kuliko watu wengine. Utakapojiona kwamba wewe ni bora zaidi kuliko watu wengine, utawadharau wengine. Utaona kwamba wenzako hawafai. Na ndio maana Mungu hataki tujisifu. Anataka tufanye kila kitu kwa unyenyekevu. Anataka tufanye kila kitu kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu, wala sio kwa majivuno, wala sio kwa kushindana. Na ndio maana Roho Mtakatifu kupitia Paulo akasema kwamba msitende neno lolote lile, neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Watu wengi wanaojisifu huwa wanafanya vitu kwa kushindana, huwa wanafanya vitu kwa majivuno, lakini pia huwa wanajiona kwamba ni bora zaidi kuliko watu wengine, wanajiona kwamba ni wazuri zaidi kuliko watu wengine. Mungu ambaye ana hekima kuliko sisi, Mungu ambaye ana hekima kuliko sisi, anataka kutuepusha na hii hali ya kujiona kwamba sisi ni wazuri watu na kuliko watu wengine, ili maisha yetu tufanikiwe kwenye maisha yetu, ili tufanikiwe kwenye utumishi wetu, ili huduma zetu ziweze kusonga mbele. Sasa msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Mungu anataka tufanye kila jambo kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu. Mungu hataki tujisifu, kwa sababu hakuna namna ambavyo unaweza kujisifu bila kuwaona kwamba watu wengine kwamba hawafai. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka kwamba ili kuendelea kupata mafundisho yote ya ninayopost kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Maisha yako hayatabakia jinsi yalivyo. Lakini ili kuendelea kueneza mafundisho haya, basi usisahau kuwashirikisha watu wengine, na Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Kumbuka, kama wewe unafuatilia YouTube, basi jina ya channel yangu kwenye YouTube ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, ukitafuta Amon Mandele, basi utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Acha kujisifu, kujisifu haipendezi, na huduma yako itasonga mbele katika jina la Yesu. Utumishi wako utakuwa na mwisho mzuri katika jina la Yesu. Umuone mwenzako kuwa ni bora zaidi kuliko nafsi yako. Acha kuwadharau wengine, acha kufanya jambo lolote kwa kushindana, kila kitu fanya kwa unyenyekevu, na muone mwenzako kuwa ni bora zaidi kuliko nafsi yako. Kumbuka, Mungu hataki tujisifu, kujisifu haipendezi. Mungu anataka tufanye kila kitu kwa unyenyekevu. Kwa nini hataki tujisifu? Kwa sababu hakuna namna ambavyo unaweza kujisifu bila kujilinganisha na watu wengine, bila kujiona kwamba wewe ni mzuri kuliko wengine, bila kujiona kwamba wewe ni bora zaidi kuliko watu wengine. Na Mungu anatutaka tuwahesabu wenzetu kuwa ni bora zaidi kuliko nafsi zetu, tuwahesabu wenzetu kuwa ni bora zaidi kuliko sisi.
Hicho ndicho anachotaka. Na kwa nini Roho Mtakatifu alimsukuma Paulo kuandika hivi? Kwa sababu anajua ni huruka ya wanadamu wengi kupenda kujisifu, na Mungu hataki kujisifu, anataka tutumike kwa unyenyekevu. Endelea kutumika kwa unyenyekevu, huduma yako itasonga mbele na itakuwa na mwisho mzuri. Baraka za Bwana zitakuwa juu yako, neema ya Mungu itaendelea kuongezeka kwenye utumishi wako. Kama nataka kufika mbali, basi endelea kutumika kwa unyenyekevu, wala usijisifu, wala usifanye jambo lolote kwa majivuno, na Mungu ataachilia baraka kwenye utumishi wako. Mungu ataachilia neema yake kwenye utumishi wako, katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.